Angalia kwenye Kutoka 8:1. Kutoka 8:1. Kutoka 8:1, angalia kitu Mungu anazungumza kwa habari ya kutumika na kufunguliwa. Angalia. Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao kwa kifungo, ukamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa, release, achia, wafungue ili wapate kufanya nini? Kwa hiyo kutumika ni ngumu kama hujafunguliwa. Ndio maana nasema kufunguliwa ni kitu cha thamani. Ndio maana Mungu anataka ufunguliwe, utumike. Kwa nini? Ukitumika kabla ya kufunguliwa itakuwa chini ya kiwango sana. Na juzi niliwapa mfano hai mkaona watu wanaotaabisha huduma, watu ambao wanatumika na hawajafunguliwa, hey, ndio wanatumika kuchafua huduma. Nikupe siri leo. Unanielewa vizuri? Njoo, huyu kaka ni mhudumu, sawa eh? Asipokubali kufunguliwa moja kwa moja, akawa na vifungo. Vifungo vitamfundisha kuichukia huduma, vifungo vitamsemesha. Kwa sababu vile vifungo ninavikera kila siku vinaunguzwa, vitamwambia ondoka kwenye huduma. Atakapoondoka kwenye huduma, akikutana na huyu dada mtaani, atamuuliza kwa nini uliondoka kwenye huduma? Kifungo kitaongea kupitia yeye. Ndio maana kuna sehemu Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma shetani. Kwa sasa sio unayeongea, ni shetani. So vifungo vina kawaida ya kumshauri mtu na kuongea kupitia mtu. Vifungo vinaongea ndani ya mtu, vinamkochi. Wale waliokuwepo kwenye maombi yetu ya mfululizo wa mlimani, yule dada anaitwa Mage, anasema alikuwa na mzimu ndani na aliwahi kuwa mhudumu, alafu akaacha hapa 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 kwenye ile hema. Alafu wakati anafunguliwa akasema, mimi ndiye nilimtoa kwenye huduma. Nilimwambia kwamba Mungu hajakupangia kutumika hapo, acha kwanza, kwa sababu yamkini Mungu amekupangia sehemu nyingine. So inakuja kama light, inakuja kama positive, lakini ni adui. Na si kwamba anamwambia kwenye ndoto, yani alikuwa anakaa hivi, anamwambia, ana mawazo yanakuja, kwanza mtumishi anakuchukia. Na nilikuwa hata simjui, ni kadada, sijui kako wapi. Nilikuwa hata simjui, lakini wanamcoach ndani kwa ndani kwamba kwanza hiyo huduma huyo mtumishi anakuchukia. Kwanza ndio maana unasikia watu wengi wanaoteshwa pia ndoto. Ndio maana huduma inayoendeshwa kwa ndoto haifai, kwa sababu watu wenye vifungo wana uwezo wa kuoteshwa ndoto. Dada mmoja aliwahi kushuhudia mbele yenu hapa, kama mnamkumbuka, alikuwa mwimbaji hapa. Akasema alikuwa na, yani siku nimeanza kumfungua vifungo vikajifunua kwa mara ya kwanza ndani yake, hakuwahi kujua kwamba ana kifungo. Vifungo vikaanza kumuotesha kwamba mimi ni mchawi, kwamba hapana, achana ile madhabahu, achana ile madhabahu kwenda hivi na hivi. Ulipokuja kumwombea vifungo vikasema yeye tulimuotesha hivyo ili asije tena hapa. So kifungo ndani yako kinapokutana na madhabahu yenye madhara kwao, vinaanza kuongea na wewe, vinaanza kukushauri. Pointi yangu ikiwa ni hii, vifungo vitakutenga na mahali sahihi, iwe ni kikazi, kibiashara, kiroho au kihuduma, vitakutenga. Hujawahi kuona mtu ananunua speaker hii monitor, alafu kesho kutwa anaamua tu kwamba isiniangalie mimi, imwangalie mcheza keyboard. Alafu aliyenunua anasema, he, amebadilisha, basi naondoka kwenye huduma. Anakimbia, unaona mtandio unapepea hivi kama tishu. Kifungo. Yaani kifungo kinatafuta sababu kwamba angalia, amedharau sadaka yako, ameitoa madhabahuni, anatapanya dhabihu yako. Yesu hakuwa mtapanyaji, yeye ni mtapanyaji, huyu ni shetani kabisa. Vifungo vinafanya nini? Vinamtrain. Kwa hiyo usipofunguliwa lazima kuna ukomo utakutana nao. Sasa kwa kuwa kufunguliwa ni haraka na ni upesi. Uliwahi kusoma andiko lile kwenye Zaburi, anasema Bwana atawafungua kwa haraka na kwa upesi. So kufunguliwa sio issue. Kila mtu anaweza kufunguliwa, lakini si kila mtu anaweza akadumu na kufunguliwa kwake. Kila mtu, hata mpagani, nguvu za Mungu zinaposhuka aziangalie, hey, mlokole ni upi hapa nimtendee. Ndio maana hata Waislamu wanapata watoto humo humo katikati. Nguvu za Mungu zikishuka hazina ubaguzi. So kila mtu anaweza akatendewa, lakini si kila mtu anaweza akadumu na kutendewa au na uhuru wake. Kwa kuwa kufunguliwa ni kwa maana kuliko Tanzanite, ni vizuri tukatunza kufunguliwa kuliko Tanzanite. Si ndio watu wa Mungu? Nikasema number one, how, jinsi gani tunatunza. Ni eneo nyeti, ndio maana nimefanya kurudia.
Kwa sababu pia kanuni za ualimu zinanilazimisha kurudia. Kiualimu huruhusiwi kuanza somo la leo bila kurudia kule ulikotokea. Walimu waseme amen. Amen. Degree, diploma, certificate hizo rais alisema zichomwe. Certificate mkasome, watu wa certificate, sawa? Yeah, mkajiendeleze. Vifungo vitakushikilia hapo hapo. Jinsi ya kutunza kufunguliwa kwangu. Number 1, mawazo. Mawazo stroke mind. Si ndio watu wa Mungu tulisema? Si ndio? Si ndio? Nikasema hivi, watu wengi wanafunguliwa lakini fahamu zao zinabaki kifungoni. Kabisa. Pepo ameondoka, HIV ameondoka, kansa ameondoka, stroke ameondoka, wale wanaobagua vyakula inaitwaje ile hali? Akisikia harufu ya sabuni fulani sijui mafua. Allergy inaondoka na kuosha mikono, lakini mawazo hajayaosha. So nilisema hivi, chukua mfano wa kuku, mfunge kwa kamba wiki 2, wiki 4. Ukimfungua yule kuku atabaki pale pale, japo ulishaondoa manila au katano. Shida iko wapi? Shida sio kifungo kamba, shida ni kwenye ufahamu. So unapofunguliwa, kumbuka kubadilisha ufahamu wako. Unapofunguliwa, kumbuka kubadilisha ufahamu wako. Yaani waza kufunguliwa, waza uhuru, waza utele, waza nuru, waza faida, waza wokovu. Ndivyo tulivyosema, si ndio? Hii ni kwa sababu hata ufunguliwe na nani, hauwezi ukawa tofauti na mawazo yako. Hauwezi ukawa tofauti na mawazo yako. Hauwezi ukatofautiana na mawazo yako. Ndicho tulichokisema. Tuliangalia Hesabu 11, very important ilikuwa Hesabu 11 mstari wa 5, Hesabu 11 mstari wa 5, Hesabu 11 mstari wa 5. Anasema kwenye Hesabu 11:5, twakumbuka samaki. Hawa ni watu ambao walikuwa Egypt, Misri, wakatolewa, walikuwa nje ya boda. Lakini wakiwa wameshatoka Misri, bado walikuwa wanawaza Misri. Kumbe naweza nikatolewa utumwani, lakini fahamu zangu zikabaki utumwani. Naweza nikatolewa utumwani, lakini fahamu zangu zikabaki wapi? Si jukumu la mtumishi kudhibiti fahamu zako, ni jukumu lako kucontrol mind ilandane na kile kilichofanyika. Naweza nikawa niko hapa town, lakini kijiji hakijatoka kwenye ufahamu wangu. Ndio maana kuna sehemu moja mimi huwaga sina siri, kuna sehemu moja nilienda nikakaribishwa, najua utanicheka lakini hata ungekuwa. So wakaleta leta vitu hapo mezani. Sasa kuna kitu kilikuwa kama mchuzi, nikafikiri ni rojo. Kumbe ilikuwa pilipili. So nikachukua chakula kile ambacho ni kavu, nikachukua na rojo, nikaweka weka weka. Yule mama akasema, hiyo ni pilipili. Sasa ili nisionekane mshamba, nikasema ndio wanaipenda sana. Nikasema inabidi niendeleze kama vijiko viwili. My friend. Sasa sikiliza. Usicheke wakati hata sijamaliza. Ile najaribu yaani kitendo cha kusogelea chafu kwanza kama zote. Mtoto wake akatiza akamwambia, nimetumia sana pilipili, nataka unipunguzie dilute. Hii ni kwa sababu nilikuwa niko mjini lakini fahamu zilikuwa kijijini. Umenielewa? Kumbe unaweza ukatolewa utumwani, lakini usipokubali kutoa fahamu zako utumwani, ukaendelea kuishi kama mtumwa. Nilisema maisha ya mtu hufuata mawazo ya mtu. Maisha ya mtu hufuata maisha ya mtu. So yalipo mawazo yako ndipo yalipo maisha yako. Tukifanya kazi ya kufunguana tu ni kuzuri sana, lakini tusipokumbushana namna ya kutunza, tutakuwa tunakimbiza upepo.
Tulikuwa tunajaribu kuovertake ndege kwa kutumia toyo, zoezi ambalo litakuwa impossible. Nilikupa andiko la Kolosai 3:2, nakumbuka Wakolosai 3:2. Wakolosai 3:2 anasema fikirini ya juu, fikirini ya juu, fikirini ya juu. Kwa nini? Ili maisha yako yawe pale juu, wewe fikiri ya juu. Nikupe siri moja. Nimesema yalipo mawazo yako ndipo yalipo maisha. Nikasema maisha yako hufuata mawazo. Alright. Nikasema point nyingine, hauwezi kuwa tofauti na mawazo yako. Kumbe nikimwombea huyu kaka, pepo toka, alafu nikamwambia yes, uko huru sasa, uko huru sasa. Lakini ufahamu wake ukibaki kwenye kile kifungo, hata aje Nabii Yesu Kristo hatuweza kumsaidia. Kwa nini? Yalipo mawazo ya mtu ndipo yalipo maisha yake. Sasa listen. Mawazo usipoyadhibiti, kwanza tuelewe, mawazo ni lugha ya kiroho. Mawazo ni lugha ya kiroho. Malaika akitokea pale overflow, nikiwaza amefuata nini? Yaani bila hata nyewe kusikia, nikawaza tu kwenye mind, yule amefuata nini? Right away wazo, jibu la wazo lita click ndani yangu, kwa sababu ulimwengu wa roho una communicate kwa mawazo. Kwa hiyo mawazo ni lugha. Again, kuna kitu kinaitwa telepath. Telepath ni communication kwa kutumia mawazo. Kwa mfano, hujawahi kuchukua simu yako ukasema sijui nimpigie Elia, sijui nimpigie Elia. Ghafla unaona anakupigia yeye. Mawazo huwa yana attract vitu. Hujawahi kusema hey, nina muda sijamuona fulani, nina muda, unageuka hivi, unasikia yeah. Ametoka wapi? Ametoka huko shambani. Au unawaza hey, fulani jamani, fulani sijui ni mwaka wa pili, alafu unaona simu yake inaita. Maana yake kuna mawazo yana nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Ni vizuri mkaelewa leo, Mungu hajibu tu maombi, anajibu pia mawazo. Ndio maana anasema kabla hujasema, maana yake while you are thinking. Ndio maana anasema linda, control mind. Anasema teka nyara kila fikra. Kwa sababu kama Mungu anafanyia kazi mawazo, shetani anafanyia kazi mawazo. Umesikia vizuri? Kama Mungu anajibu mawazo, hata shetani anajibu mawazo. So ulimwengu wa roho una operate pia kwa thoughts, kwa mawazo. Ndio maana tulisoma Wakorintho wa pili 15, tulisoma Wakorintho wa pili 15, Wakorintho wa pili 15, si ndio? Akasema teka nyara kila fikra, tukiangusha mawazo. So kila wazo lisilofanana na uhuru baada ya kufunguliwa liteke, liangushe. Nikasema dawa ya wazo ni wazo, na Biblia ni mawazo katika umbo la maandishi. So tumepewa Biblia ili tupate cha kuwaza. Na Wafilipi 4:8 na tulimit, Wafilipi 4:8 anasema yaliyo bora, yaliyo sawa, ya kufaa, ya nuru, ya haki, tafakari hayo. Maana yake waza hayo. Waza hayo, waza hayo. Again nilikupa andiko ambalo lilikuwa la muhimu sana, Hesabu 13:33. Hesabu 13:33, hii very interesting. Walitumwa kwenda kuangalia nchi yao, nchi ni ya kwao. Walikuwa wameshatolewa utumwani kuingia kwenye utele wao. So walipofika pale wakasema, aya, maziwa, asali, matunda, my God. Lakini hawa maadui hatutawaweza. Kwa kuwa mawazo yao hayakuingia nchi ya ahadi, hata na wao hawakuingia. Kwa hiyo uwezo ukafika mahali ambako mawazo yako hayajafika. Sio, unanielewa tu wa Mungu? Uwezo ukafika mahali ambapo mawazo yako hayajafika. Kumbe huwa tunamiliki kwanza kwa mawazo. So walisema tumejiona nafsini, sio rohoni. Ingekuwa ni rohoni tungesema wao ni manabii. Lakini nafsi maana yake kwenye akili, kwenye mawazo. Waliwaza wao ni grasshopper, ni mipanzi. Akasema bwana, nchi ni nzuri lakini hatujaingia. Kwa nini hamjaingia? Hata mawazo yetu hayakuingia. Tunashinda kwa mawazo na tunapigwa pia kwa mawazo. Nilisema juzi, shetani hawezi akaingia kwenye system ya maisha yako bila kwanza kuingia kwenye mawazo. So hii ndio battlefield. Mind yako, uwanja wa mawazo ndio uwanja wa vita. Ukishamzuia adui kwenye mawazo, umemzuia kwenye kila nyanja ya maisha yako.
Hawezi akapenya kwenye mguu bila kupitia kichwani. Hawezi akapenya kwenye ndoa bila kupitia kichwani. Ndio maana mtu anakuja hapa anakuambia ndoa yangu mume ni mlevi, unamuombea anakuambia lakini sidhani mtumishi. Yaani ikifika saa 8 leo nitakupigia usiku wa manane usilale. Nitakupigia, lazima atamleta na wilbaro. Ha? Kwa nini limefunguliwa hilo lijamaa? Lakini ufahamu wake umekataa kuingia kwenye uhuru. Ndio maana Biblia ya Kiingereza inasema vizuri kwenye Rumi 12:2, ya Kiswahili haijaweka vizuri, tutasoma ya Kiswahili na ya Kiingereza. Rumi 12:2, Rumi 12:2, Rumi 12:2. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewal of your mind. Biblia ya Kiingereza haijatumia mind, lakini nataka point yangu pale kurenew mind. Kumbe tunapaswa kurenew, maana yake kuzifanya fikra kuwa mpya ili kuwezana na upya wa uhuru wako. Meaning that mind yetu tusipoibadilisha baada ya kufunguliwa, tutaendelea kuwa watumwa, kwa sababu tunatawaliwa kwa mawazo au tunatawala kwa mawazo. Nilisema juzi, kila anguko huwa linaanza kwenye ubongo. Kila collapse, kila anguko, kila kuinuka kunaanzaga na mawazo. Mtu anakuambia lazima nijenge, inakuwa hivyo, mimi lazima nipate 1, lazima nipate division 2, lazima nipate yai la kuchemsha. Kila kitu kinaanza na nini? Ndio maana Mungu anasema hivi, please make sure that you renew, una renew mind yako. Kurenew maana yake kuzifanya kwa upya, kuzibadilisha. So baada ya kufunguliwa, ili niweze kudumu na kufunguliwa kwangu, ufahamu wangu ulikuwa umezoea madeni, ufahamu wangu ulikuwa umezoea kuwaza mauti. Nimeshaondolewa roho mauti. Sasa nawaza sintakufa bali nitaishi. Nilikuwa na kifungo cha kutojenga, nimeombewa imani na kifungo cha kutojenga kimefanya nini? Kimeondoka. Sasa nawaza ujenzi, nawaza neema, nawaza utele, nawaza mwendo, nawaza hiki na hiki. Si mnanielewa watu wa Mungu? Haleluya. Kabla shetani hajafanya chochote kwako, wanacheza kwanza na ufahamu. Nilikupa andiko la Mwanzo kama unakumbuka jana. Mwanzo 3:1-4, Mwanzo sura ile ya 3, Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Shetani alienda pale Eden, akataka kuingia Eden, lakini hawezi akaingia Eden bila kwanza kuingia kwenye mind. So akatwist akili ya mwanamke, akamwambia eti nimeambia msile hilo papai. Eti nimeambiwa hapana bwana, unajua mkira. So kabla shetani hajaingia kwenye system ya maisha yako, huwa kwanza anabisha hodi kwenye mawazo. Ndio maana Biblia inasema teka nyara fikra, angusha ngome za mawazo, hapo utakuwa umemdhibiti adui. Hii ni kwa sababu kichwa changu ndio uwanja wa vita. Ndio uwanja wa nini? Kwa hiyo kihalisi huwa tunapigana na mawazo. Huwa unasikia wazo lazima ufanye operation, lazima ufanye operation, lazima ufanye operation, lazima ufanye operation, lazima ukila hiyo nyama, ukila hiyo nyama angalia utawashwa, akachana hiyo nyama, achana nyama, angalia, angalia, angalia nyama, angalia nyama, angalia. Unarudisha hapo chini. Vita vya mawazo, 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 vita vya mawazo. Hautaweza, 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 usiulizie hata bei, huwezi, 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 usiulizie bei. Na unaacha. Tunashindana na nini? Mawazo. So shetani huongea na sisi kwa mawazo. Did you get that? Shetani huongea na sisi kwa nini? Wewe hujafunguliwa, wewe hujafunguliwa, wewe hujafunguliwa. Renew. Sasa weka kitu kipya. Mwana wa Adamu akiniweka huru, Bwana shetani mimi nakuwa huru kweli kweli yani. Wewe ni vizuri tu ukatulia. Aha, wewe ni mwenye dhambi, madhambi yako hayahesabiki. Mwambie ehe, alifanyika dhambi, mimi nikafanyika haki. Dhambi zako ni kubwa, ndio maana alikufa mtu mkubwa sana shetani. Sawa, kuna kingine shetani? Angalia utakufa. Mwambie wewe, si unajua andiko alivunjiki, sitakufa bali nitaishi. Leo usiku nitakuchukua msukule shetani, peleka ujinga huko. Sikiliza. Anaongea na sisi kwa mawazo. Mwambie peleka ujinga huko. Kwani shetani hujawahi hata kusoma Efeso 2:6, nimeketishwa juu sana. Kwa hiyo ukija pale na kuishi utanipata kwa sababu niko juu sana ya kila falme, ya kila mamlaka, kila shetani, kila nini, kila nini. Shetani atakuletea wazo lakini wewe ni fukara sana. Unajua ulishapoteza kila kitu. Mwambie mjinga. Unajua kusoma hata Ayubu 14:7, leo nachipuka tena. Huna akili wewe? Usiposhindana na mawazo, Alafu again usijisifie, nilisema juzi, usijisifie vita ya muda mrefu. Please andika. Hakuna vita isiyo na mwisho. Never. Vita vya kwanza vya dunia tulisoma kule sekondari historia. First World iliishaga vita ya kwanza ya dunia. Ya dunia kubwa. Wewe eti vita yako ya jini maaba yatoka 98. Kabla sijazaliwa, nimezaliwa alafu unanitishia kwamba mtumishi ulizaliwa mwaka gani? Sasa mimi toka 88 nilikuwa napambana na hii roho.
Usijisifie ujinga, kwa sababu vita vya kwanza vya dunia viliisha, vikaja vya pili mwaka 40 ngapi ile vikaisha. Kama vita vya kwanza vya kina Hitler viliisha, wewe vita yako tu ya kutokuwa na kazi haiishi na unaipamba. Mimi nimefungwa na mzimu umekataa kuondoka, nimeenda huduma fulani, nimefunga sakila, nimefunga hivi, nimefunga mkanda, nimefunga watu, nimefunga TV, nimefunga mume, nimefunga mke, nimefunga watoto, nimefunga shule. Hakuna vita isiyo na mwisho. Don't let, usientertain ujinga. Sio, unanielewa? Sasa sisemi kwamba hatupigani, lakini tupigane vita hii. Nilikuwa napigana nijenge hiyo vita imeisha sasa mtumishi, sasa niko napigana vita hii ya biashara ya hivi, lakini sasa ile imeisha, napigana vita ya ardhi, nimemaliza. Lakini vita ile ile mwaka 90 mpaka umefika mahali yaani wewe na hilo jini umeshaelewana kabisa kwamba naomba leo usiniangushe. Kesho, labda kesho. Unajua kuna mtu anambia mtumishi, mimi nikiendaga kwenye mkutano wote tu waga naangukia upande huu, ndio maana wanavaa trouser. Mume wangu alishajua kabisa tukitoka huwa ananibebea kitenge, ananifunika. Hakuna vita isiyo na nini na mwisho. Never. Vita ya kwanza ya dunia ilishaisha, ya pili ilishaisha. Wewe ya kwako ni ngapi ya jini mahaba tu unacheza nako toka 2000? Ilishaisha, lakini kwenye mawazo haijaisha. Kwa hiyo renew, change, control. Mithali 23:7 utaenda kusoma home kama utapata muda, ila nakujua mambo yamekubana kweli, mambo yamekuwa mengi. Mithali 23, mambo ni mengi kama vile una harusi wakati una harusi yoyote. Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7 anasema linda, please control, control, control. Zaburi 140 mstari wa 7, we read it last time. Zaburi 140 mstari wa 7, hii ni ya muhimu ya Zaburi 140 na mstari wa 7, tutaenda kuisoma kwa pamoja alafu tuhame hapo. Zaburi 140 na mstari wa 7. Naomba mtu mmoja ambaye ameshafanya maamuzi ya kumtiisha adui kwenye mawazo anisomee. Siku ya so vita sio issue. Kila mtu ana nini? Lakini vita uwanja wake wa kwanza ni wapi? Kichwa. Ndio maana nasema umefunika wazo la adui lisipenye. Likija na lipanchi, hautalipa hilo deni kwa jina la Yesu. Namtumikia Mungu wa yote anawezekana ibilisi. Haya, shetani atakwambia watu wote wanakuona wewe ni hoi. Mwambie he, shida sio wao wananionaje, shida mimi najionaje. Mimi sijajiona mpanzi, mimi najiona giant, naweza, nitajenga, nitainuka tena. Hapa kwenye ubongo. Mtumishi watu amesema wewe ni mchawi sana. Shida sio wao wanasemaje. Hii ngoma muamuzi ni mimi. Iende kushoto, iende kulia. Control iko hapa. Yaani kakichwa kangu kadogo hivi kapera ndo kanaendesha, sio wao. Sasa wewe unasema tu alafu na Hesabu 13:33 haisemi kwamba walionwa, walijiona wao. Ndio maana nilisema nguvu iko kwenye unajifikiriaje, unajionaje. How do you regard? Wewe unajichukuliaje wewe mwenyewe? Sio watu wanakurigadi aje, ila haina nguvu. Nguvu iko kwenye wewe unajionaje. Ndio maana nasema usifurahi adui nikipiga chini, kwa sababu mimi nimeamua nitainuka tena. Lakini kila siku wamesemaje? Mimi tena jamani, lini? Lini? Ukishajiwazia mema, wale wengine wote ni noise makers. Bwana afunike kichwa chako, wazo la adui lisikuweze katika jina la Yesu. Wakati Yesu akiwa kwenye mfungo, shetani alienda kutwist mawazo. Oya, hebu jitupe chini alafu nitakupa. Ili Yesu aanze kuwaza, kweli na njaa ningepata tu hapa nani, afu keki. Najiangusha kwa jina la Yesu. Umesema kuna afu keki? Kuna afu keki, kuna mtindi. Lakini Yesu akaweza lile wazo kwa kutumia wazo la Biblia. Ndio maana nimesema tumepewa Biblia ili tuwe na cha kuwaza. Kwa hiyo Biblia ni mawazo katika maandishi. Ndio maana Yesu alimwambia shetani, lile wazo la shetani lilipokuja, imeandikwa usimjaribu, eh? Imeandikwa sintaishi kwa, imeandikwa sintaishi kwa pilau tu, sintaishi kwa Fanta tu ya baridi. Alikuwa anaumia kwa sababu yeye kama binadamu kwa kipindi kile alikuwa anahitaji vitu vya baridi. Kwa sababu shetani alimwonyesha machupa yote ya Asas, nakupa hii. Mtu anamwambia achana na mtindi, nitakupa nani, yogurt baridi, hata angalia ni nzito, hata imiminika kwenye kikombe. Yesu na angeweza naye kufanya hivi kama wewe.
Lakini akasema hilo wazo, dawa ya wazo ni wazo, usimjaribu Bwana Mungu wako. Sintaishi kwa mtindi, sintaishi kwa pilau, sintaishi kwa soda, sintaishi kwa pilau, bali naweza nikaishi kwa mawazo ya Mungu. So unapofunguliwa, waza uhuru na si utumwa. Usipobadilisha jinsi unavyojiona, maombi hayana. Biblia haisemi kwamba ajionavyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Biblia haisemi aombewavyo mtu ndivyo alivyo. Ajionavyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Hiyo ni Mithali ulishaandika 23. Nafsi sio rohoni. Angesema rohoni tungesema basi sisi hatuna vipawa. Lakini amesema hivi, ajionavyo mtu nafsini. Nini maana ya nafsi? Nafsi ni combination ya akili, ufahamu. Kwa lugha nyingine anasema anavyojiona mtu kwenye mawazo ndivyo alivyo. Haijalishi ametabiriwa na nani duniani, hawezi akawa tofauti, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Then number 2 today. Twende sasa kwenye namba 2, si ndio? Tunaangalia namna ya kutunza. Si umekubali kutunza mawazo? Kwa hiyo mawazo yaliyotunzwa ni uponyaji na miujiza iliyotunzwa. Am I right? Mnanielewa? Usiponielewa utakuwa na shida, kwa sababu hata wakati nafundisha halmashauri walinipa barua kama mwalimu aliyefaulisha mtihani wa taifa sekondari. Mimi iko hapo ndani. Unajisikiaje wewe hauna hata nani message ya mkurugenzi? Imagine my letter is there. Mimi sijawahi kufundisha mtu akafeli. Labda nilete kule shuleni kabisa sekondari. Sijawahi felisha. Sasa hapo ukifeli itakuwa ni ya kwako, lakini nategemea mkurugenzi mbinguni anipe barua mwaka huu. Hallelujah. Then number 2, kinywa. Amen. Kinywa. Tumetoka kwenye nini? Kucontrol mawazo. Ili uweze kudumu na kufunguliwa kwako ambako ni kwa thamani kuliko Tanzanite, control kinywa. Control kinywa. Hii ni muhimu sana. Ili uweze kudumu na uhuru, uponyaji na baraka zote na miujiza yote, please control kinywa.